Leo ikiwa ni siku yetu ya pili, lina kichwa kinachosema neno la imani kama silaha. Neno la imani kama silaha dhidi ya upinzani unaokutana nao. Neno la imani kama silaha dhidi ya upinzani unaokutana nao. Neno la imani kama silaha. Neno la imani kama silaha dhidi ya upinzani au juu ya upinzani unaokutana nao. Mungu anapokusudia kutimiza ahadi zake katika nafasi aliyokuweka. Neno la Mungu kama silaha dhidi ya upinzani unaokutana nao. Mungu anapokusudia kutimiza ahadi zake katika nafasi aliyokuweka. Mungu anapokusudia kutimiza ahadi zake katika nafasi aliyoiweka. Tunasimama na kile kitabu cha Tito sura ile ya kwanza na mstari ule wa 9. Mungu ametupa somo hili kutoka katika kitabu kile cha Tito sura ile ya kwanza na mstari ule wa 9. Lakini pia tunaunganisha na waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 na ule mstari wa 4 hadi wa 5. Fungua pamoja na mimi kile kitabu cha Tito sura ile ya kwanza na ule mstari wa 9. Waraka wa Mtume Paulo kwa Tito sura ile ya kwanza na mstari ule wa 9. Biblia inasema, akilishika lile neno la imani vile vile kama alivyofundishwa, apate kuweza kuwaonya watu kwa mafundisho yenye uzima na kuwashinda wenye kupinga. Akilishika lile neno la imani vile vile kama alivyofundishwa, apate kuweza kuwaonya watu kwa mafundisho yenye uzima na kuwashinda wenye kupinga. Lakini tumekuwa pia tunaunganisha na kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 5 na ule mstari wa 4 na wa 5. Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 5 ule mstari wa 4, neno la Bwana linasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminie kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa wenzetu ambao hamkupata neema ya kuwepo jana, hatutaweza kurudi sana kulingana na muda, ili tupate pia chakula kipya, na mafundisho haya mnaweza mkayapata pale mwishoni, tutawapa utaratibu. Lakini walau wakati ninazungumza katika kitabu hiki cha Tito sura ile ya kwanza na ule mstari wa 9, nilizungumza juu ya neno la imani linavyomsaidia mtu ambaye amepewa nafasi na Mungu mahali fulani kushinda aina yoyote ya upinzani anaokutana nao. Na tunaona hapa kwenye Tito, sitaweza kuielezea sana, lakini Biblia inasema akilishika lile neno la imani vile vile kama alivyofundishwa apate kuweza. Kwa jana tulikuwa tunaangalia walau wakati tunaendelea na utangulizi, namna ambavyo neno la imani linaachilia uwezo ndani ya mtu, kwa sababu Biblia inasema apate kuweza. Bwana asifiwe. Sijui kama unaelewa uzito wa neno uwezo. Ngoja nikusemeshe kidogo. Ukisoma Biblia yako popote pale, ukisoma Biblia yako Mahali utakapoona neno uwezo, kuna neno nguvu. Kwa sababu Waingereza wanasema power is ability to do something. Nguvu ni uwezo wa kufanya jambo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukiona kuna neno uwezo, kazi, neno nguvu, kazi ya nguvu zinazoachiliwa kwenye hilo jambo ni kukuwezesha. Bwana asifiwe. Kwa hiyo anapozungumza ya kwamba neno la imani, alishikilie neno la imani vile vile kama alivyofundishwa ili apate kuweza. Maana yake kuna nguvu itakayozaliwa kutoka katika neno la imani, na ile nguvu itampa uwezo, itamwezesha, Bwana asifiwe, kuwashinda wenye kupinga. Maana yake kuna aina ya mashindano atakayokutana nayo, kuna aina ya upinzani, kuna aina ya vizuizi, kuna aina ya mazingira ambayo kwa jinsi ya mwili au kwa jinsi ya roho yatamzuia asisogee mahali ambako Mungu amekusudia. Na nitazungumza kidogo kama Mungu atanipa nafasi, tuna sehemu ndefu kidogo, ndio maana unaona nimezungumza mambo kadhaa hapa, kwa sababu ni muhimu sana tuweze kupita kwenye mazingira fulani ya upinzani ambayo imani yako inatakiwa kufanya kazi ili uweze kuvuka kwenye hayo mazingira. Na wale waliokuwepo jana niliweza kukusemesha ingawa kwa uchache kwamba lazima ujifunze kuliandaa kanisa kwa vyovyote vile, kujua kwamba Mungu ametuandalia ushindi, lakini kufika kwenye huu ushindi haiwi rahisi namna hiyo, kwa sababu kuna falme mbili. Shetani angetaka usisogee, Mungu amekuandalia kusogea. Ndio maana vita katika ulimwengu wa roho au kwenye ulimwengu huu haiwi nyepesi. Bwana asifiwe. Kwa sababu kama shetani asingekuwepo, there couldn't be any competition. Kusingekuwa na mashindano yoyote na vizuizi. Kila kitu tungekuwa tuna click button na kusogea tu. Lakini ukiclick button ya kusogea, shetani naye ana click button ya kukurudisha nyuma. Na kila mtu kuna namna ambayo shetani anatafuta mlango unaompa uhalali wa kukuzuia usisogee kwenye hiyo hatua. Ndio maana tutakapoanza kuona upinzani, utaona mwingine anakutana na upinzani wa watu wa karibu, mwingine anakutana na upinzani ambao shetani anautoa kwenye agano, kwenye lango, kwenye mizizi ya ukoo aliyozaliwa. Ukishafika level fulani, kwa sababu ya yale maagano yaliyo kwenye ukoo, kwa sababu ya mikataba iliyo kwenye ukoo ambayo imetokea hata kabla hujazaliwa na haijafanyiwa kazi, unatakiwa kuifanyia kazi ili uvuke. Kwa utaanza kuona shetani anadai usisogee. Bwana asifiwe. Kwa anatumia milango tofauti tofauti, kwa sababu hana uhalali wa kukuzuia, anatafuta milango ambayo inampa kukuzuia. Bwana asifiwe. Kwa unaona hapa Biblia inasema apate kulishika lile neno la imani, na ili neno la imani litampa uwezo wa kuwashinda wenye kupinga. Bwana asifiwe. Sasa kwa haraka sana, jana tulipata nafasi walau tukaangalia, baada ya kuona utangulizi, amini malengo ya somo, tuliangalia walau utangulizi mambo kama mawili. Tuliangalia jambo la kwanza na jambo la pili, nikaenda nalo kutoka asubuhi hadi jioni nikiliwekea msisitizo. Jambo la kwanza ambalo Mungu alitupa neema kuliangalia katika utangulizi ule ambao tulianza nao jana asubuhi, jambo la kwanza tulikuwa tunaangalia picha aliyoiweka Mungu juu ya maisha ya mwanadamu. Structure, picha ambayo Mungu ameiweka juu ya maisha ya mwanadamu. Hatutaweza kukaa hapo, lakini walau kwa ufupi niliweza kuzungumza na wewe kwamba Biblia inasema katika Zaburi, macho ya Bwana yalikuona hata kabla haujazaliwa. Tena na chuoni mwa Mungu ziliandikwa siku za maisha yako zilizoamriwa hata kabla haujakamilika. Lakini pia Biblia hiyo hiyo inasema kwenye Isaya 59 kwamba Mungu amekuchora kwenye vitanga vya mikono yake. Lakini pia Biblia hiyo hiyo inasema Mungu anatangaza mwisho tangu mwanzo. Bwana asifiwe. Lakini Biblia hiyo hiyo iko wazi kwenye kitabu cha Mwanzo, Mungu akaumba kila kitu, kisha ndipo akamweka mwanadamu. Bwana asifiwe. Kwa nilikusemesha ni muhimu uweze kuijua hii picha, kwa sababu itakusaidia kutafuta shauri la Bwana juu ya unaishije hapa duniani. Kwa nini? Kwa sababu nilikwambia Mungu hakuleti duniani akutafutie maisha. Mungu anakutafutia kwanza maisha, ndipo anakuleta duniani. Ndio maana aliumba kila kitu. Hakutaka usumbuke kupata maji, akaumba maji kwanza. Hakutaka usumbuke kupata ardhi ya kulima, akaumba ardhi kwanza. Hakutaka usumbuke kupata chakula, akaumba wanyama, akaumba mboga mboga, akaumba kila kitu, kisha akakuleta duniani.
Kwa uoni Mungu akistruggle kukutafutia maisha, unaona Mungu ameshamaliza kukutafutia maisha, kisha anakupa nafasi we uwe manager. I don't know kama unajua we ni manager. Kwa sababu kazi ya manager kwenye ofisi ni kumanage vitu. Kila kitu umepewa na mwenye ofisi. Kazi yako ni kujua hiki kitu kinatumika kwa namna gani. Mungu mwenye ulimwengu wote amekuumbia kila kitu, amekupa. Ni kazi yako kujua ardhi hii Mungu aliyonipa niitumiaje, miti hii Mungu aliyonipa niitumiaje, upepo huu unaovuma niutumiaje. Lakini upepo sio wa kwako, ni wa Mungu, ila Mungu ameuweka kwenye mamlaka yako uumiliki na uutawale. Kwa unaweza ukageuza upepo uwe chakula, upepo uwe umeme, upepo uwe kitu chochote. Mungu amekiweka kwenye uwezo wako. Bwana asifiwe. Ningekuwa nafundisha masomo ya ukombozi wa fikra, ni masomo ambayo nikipata nafasi ya kwenda Arusha sana, sijajua kwa nini wachungaji wa kaskazini wanataka sana masomo hayo kwa watu hao. Lakini Mungu amenipa neema ya kukaa kwenye hayo maeneo kuweza kusaidia, kwa sababu ni rahisi sana kulalamika juu ya maeneo ya umaskini kama hujajua potentiality, vitu ambavyo Mungu ameviweka kwenye mikono yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo jambo la pili ambalo tulipata kuliangalia ni nafasi ya neno la Mungu katika kufanikisha ahadi za Mungu kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Na kwa sababu hiyo, jana kuna mambo kadhaa nilianza kuyaongea kutoka kwenye hiki kipengele kama sehemu ya kuweka msisitizo mkubwa ukusaidie tunapoweka zege au tunapotengeneza msingi wa somo hili. Na kwa sababu hiyo ilinilazimu kuanza kuachilia tafsiri ya neno la imani. Na nikasema neno la imani ni neno analokupa Mungu ili kuumba imani ndani yako na kulisimamia ili liweze kufanikisha maono ambayo Mungu ameweka ndani yako. Kwa unapozungumza juu ya neno la imani, unazungumza mambo mawili yanayozaliwa ndani ya neno la imani. Jambo la kwanza linalozaliwa ndani ya neno la imani ni imani inayoumbika ndani yako kutokana na hilo neno. Lakini jambo la pili, ngoja niseme kwa ufupi hapa, tutakusaidia wewe ambaye ukuwepo kidogo. Kuna neno ambalo Mungu aliliachilia kwa Eliya, halikuwa la Eliya. Lile neno Mungu aliliachilia ili Eliya amwambie mama wa Sarepta. Na kwa wasomaji wa Biblia utakumbuka Eliya alipomwambia yule mama yale maneno, hakumwambia kama yeye, alimwambia Bwana asema. Bwana Yesu asifiwe. Na mama alikuwa kwenye mazingira ya kufa na njaa, kwa sababu ardhi ile ilikuwa kame. Mama amebakia na unga kidogo tu, alafu amebakia na mafuta kidogo tu. Eliya amemkuta anaokota kuni hizi mbili, ale ajipikie, afe nafsi yake na mwanaye. Kwa mama alikuwa anajua hakuna maisha mengine unga ukikosekana. Eliya akamwambia, no, hujui tu, hatuishi kwa unga na mafuta, tunaishi kwa neno la Kristo. Kwa kuwa ulitegemea kufa, Mungu ana mpango wa uhai wako. Mungu amelileta neno litakalokupa kuishi. Mkate umeisha, ila neno linalokufanya uishi mkate unapoisha limekuja. Na akamwachilia yule mama lile neno, na neno lile lilimtaka mama amtunze mtumishi wa Bwana, kisha Mungu atamtunza mama kipindi chote cha ukame. Na yule mama ikajengeka imani ndani yake kutokana na lile neno. Hilo ni jambo la kwanza. Na kwa sababu ya ile imani akaamua kwanza ampe chakula Eliya bila yeye kula na mtoto wake. Lakini jambo la pili, lile neno lilimpa mama kusimamia. Kusimamia, anasimamia kitu gani? Ninafanya hiki kwa neno la Bwana, kwa sababu Mungu amesema. Kwa hiyo unapofika wakati wa mama kuona anakufa na njaa, ana jambo la kumwambia Mungu, uliniambia nikimtunza Eliya utanitunza. Bwana asifiwe. Kwa tunapozungumza juu ya neno la imani, tunazungumza neno ambalo linaumba imani ndani ya mtu na neno ambalo linampa mtu kulisimamia. Sasa Mungu anisaidie, najaribu kukimbia hapa. Sasa tunaposema jambo la kwanza linaumba imani na jambo la pili linakupa neno la kusimamia, tunaposema neno la kusimamia, ni muhimu uweze kujua upana huu kwa haraka kidogo, kwamba Mungu amesema hatuishi kwa mkate ila tunaishi kwa neno lake. Na Mungu amesema ukiugua analituma neno lake ili akuponye. Na Mungu amesema kama mvua ishukavyo inapokuja Haiwezi kurudi bure. Ndivyo litakavyokuwa neno lake. Atalituma neno lake. Kazi ya neno lake ni kutimiza mapenzi ya Bwana, na kazi ya neno lake ni kufanikisha juu ya jambo alilolituma neno. Kwa unaona lile neno ambalo unalisimamia, jambo la kwanza, hilo neno litakusaidia kutimiza mapenzi ya Mungu katikati ya jambo unalopitia. Lakini jambo la pili, hilo neno litakusaidia kupambana. Nilizungumza na watu wa jana, kupambana kukutafutia maisha, kukutafutia mpenyo. Bwana asifiwe. Lakini imani inayoumbika kazi yake ni nini? Tunaendelea, tuliishia hapo. Bwana asifiwe. Kama hukupata nafasi, hukuwepo, unaweza ukalipata hilo somo na litakusaidia sana. Sasa jana nilikusemesha mambo mawili hadi matatu. Nilikuwa nataka kutoka hapa wakati ninaomba jana, na Mungu akaniwekea mzigo na kunisemesha niendelee hapa, sababu nilitamani tusogee zaidi. Mungu akanisemesha tukae hapa. Kuna jambo ambalo nilizungumza juu ya uhusiano uliopo kwenye hilo neno la imani na ile imani inayoumbika kutoka kwenye hilo neno, na nguvu au kazi ya ile imani ni kitu gani. Jambo la kwanza nilikwambia, imani ni pumzi ya mwenye haki. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi walikuwepo jana? Mnyoshe mkono kidogo. Wangapi hawakuwepo? Nyosha mkono pia. Huenda ndio huu mzigo naupata kwa ajili yako. Sawa. Kwa hiyo jambo la kwanza nilikwambia, imani ni pumzi ya au uhai wa mwenye haki. Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kwa hiyo ili mwenye haki aweze kuishi anahitaji imani. Ukiondoa imani ya Kristo Yesu ndani ya mwenye haki, atabaki kuwa mwanadamu, atabaki kuwa mpagani. Ila as long as ni mwenye haki, kuishi kwake kunategemea hewa tunayoita imani. Tulikaa hapo. Jambo la pili nilikwambia, imani inamsaidia mwenye haki kufanya maamuzi. Jambo la pili nilikwambia, imani inamsaidia mwenye haki kufanya maamuzi, kwa sababu Biblia inasema mwenye haki ataishi kwa imani. Lile neno ata nilikwambia ni neno tegemezi. Kwa hiyo mwenye haki anategemea imani ili aweze kuishi. Bwana asifiwe. Sasa angalia, ndio maana nimesema imani inakusaidia kufanya maamuzi, kwa sababu tumeangalia ngaa kwa uchache tu juu ya mama wa Sarepta ambaye aliishiwa unga. Katika hali ya kawaida yule mama mpaka kufikiri kufa, maana yake hakuwa na akiba ndani. Maana yake kwenye akaunti yake kulikuwa na zero. Maana yake hakuwa na watu wa kumshika mkono. Maana yake unga aliobakiwa nao aliamini ndio mlo wa mwisho, atakufa. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, mama alikuwa anategemea kile alichonacho ndicho kimpe kuishi, ambacho ni unga na mafuta yaliyokuwepo. Ndio maana akasema, naokota kuni mbili, nile nijipikie nafsi yangu, nife mimi na mwanangu. Kwa aliamini unga ukiisha, kile alichonacho kikiisha, basi maisha yanaishia hapo. Lakini lile neno lilipokuja likatengeneza imani ndani yake, lilibadilisha maamuzi. Maana yake ni kwamba neno lilifuta mauti likaweka uzima, sio kwa kutegemea unga, ila kwa kumtegemea Mungu. Ndio maana jana nilikusemesha, Biblia inaposema mwenye haki ataishi kwa imani, tunatafuta mali, tunatafuta vitu, tunatafuta watu, lakini haimaanishi watu wakituacha na maisha yanaishia hapo. Hapana. Lakini haimaanishi vitu tulivyo navyo vikiisha na maisha yanaishia hapo. Hapana. Kwa hiyo tunajua chochote tulicho nacho kikiondoka, bado kuna maisha mengine ambayo yako kwenye mikono ya Mungu au yako kwenye neno la Bwana kwa ajili yetu. Lakini haya maisha ili tuweze kuyapata yanadai imani ifanye maamuzi. Bwana asifiwe. Yanadai imani ifanye maamuzi. Kwa hiyo vitu vya mwilini, kuna mahali unataka kufanya maamuzi, mfuko hauzungumzi, hali ya hewa ni giza katika ulimwengu wa roho, kwa inakulazimu kushindwa kufanya maamuzi. Lakini imani inapokuwepo, hatufanyi maamuzi kulingana na hali ya hewa, hatufanyi maamuzi kulingana na mazingira, hatufanyi maamuzi kulingana na nini tunacho, kulingana na nini hatuna. Tunafanya maamuzi kulingana na ahadi ya Mungu kwenye maisha yetu, kulingana na neno la Bwana kwenye maisha yetu. Daktari amemwambia Ibrahimu, kwa kweli umri wako kibaiolojia huwezi tena kupata mtoto. Daktari Amemwambia mke wa Ibrahimu, kwa kweli kibiolojia mama huwezi tena kupata mimba. Ibrahimu huwezi kusababisha mimba, mama huwezi kupokea mimba. Daktari yuko sahihi kwa sababu ametumia CT scan, ultrasound na vifaa vyake vyote kisayansi. Lakini hatuishi kwa majibu ya CT scan kwa sababu maisha hayajashikiliwa kwenye dawa tunazokunywa. Maisha yameshikiliwa kwa Mungu. Kwa sababu hata dawa tunazokunywa Mungu asipohusika hazitufai chochote. Kwa hiyo daktari akiandika usimkasirikie, yuko sahihi, lakini usichukue kama ndio hatima ya maisha yako. No, hatima ya maisha iko kwenye ahadi ya Bwana. Kama Mungu ameandika maisha yako kwenye chuo chake, ameandika siku zako za kuishi kabla hata haujazaliwa, kabla hata haujakamilika. Daktari ameandika una miezi 3 ya kuishi na hapo una umri wa miaka 23, lakini mbinguni wameandika utaishi miaka 75. Don't rely, usiishi kwa kuamini majibu ya daktari, ishi kwa kuamini neno la Bwana linasema kitu gani. Ndio maana nimekufundisha, usikatae sayansi, usiwakasirikie madaktari, lakini lazima ujue maisha yako hayajafungwa kwenye majibu ya daktari, yamefungwa kwenye ahadi ya neno la Bwana, kusudi la neno la Bwana. Inawezekana wanakuondoa hapo kazini, wakikutimua hapo kazini usifikiri imeisha, na wao wanaweza kukufukuza wakajua wamekumaliza. Maisha hayategemei hiyo ofisi wewe, maisha yanategemea ratiba ya Mungu kwenye maisha yako. Inawezekana kukufukuza kwao ni mpango wa shetani, ukikomaa ukamwamini Bwana utarudi. Lakini inawezekana kukufukuza kwao ni mpango wa Bwana, utoke hapo uanzishe cha kwako. Ndio maana ni muhimu sana ujue neno la Bwana. Yusufu angeng'ang'ania kubaki kule, inawezekana ingekuwa shida kwake kwenda ikulu, lakini kile kigezo cha Yusufu kufukuzwa ulikuwa ni mpango wa Bwana ili aweze kwenda ikulu kwa wepesi, maana hakuwa na visa, umri ulikuwa bado mdogo, mapito aliyopitia yalikuwa yanamtengeneza. Hatuishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Na Mungu akikusaidia kujua hivyo, kwa sababu Wakristo wengi wanapata shida wanapopita mahali pagumu, na wanamuona Mungu wanapopita mahali pepesi. Lakini ukilijua neno la Bwana litakusaidia kutafsiri mazingira magumu katika jicho la Bwana. Sio kila mazingira magumu yamekuja kukumaliza, mengine yanatutengeneza, mengine yanatujulisha aina ya watu tunaoishi nao, mengine yanatusaidia tuweze kuwa na stamina, maana hatima zetu ni kubwa kuliko stamina tulio nayo. Kwa hiyo inamlazimu Bwana tupite kwenye makorogesheni mengi, kusalitiwa, kutukanwa, kuachwa. Yanaweza yasiwe mabaya mbele za Bwana. Wanakutukana ili Mungu aone una stamina ya kuachana nao, usimamie jambo la kwako. Wamekuacha ili Mungu akuone. Wakikuacha na mimi utaniacha au utaendelea kuniamini? Inategemea ubaya unaopitia katika jicho la Bwana unatafsiriwa kwa jinsi gani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa nilikusemesha, imani inakusaidia kufanya maamuzi pale ambapo akili za mwilini zimeshindwa, pale bajeti yako imeshindwa kufanya maamuzi. Wale wasio na imani wanasema hapana, nafikiri hatutafanya semina. Nilisema jana bajeti yetu hairuhusu. Wale walio na imani wanajua hatutembei kwenye bajeti ya kwetu, tunatembea kwenye bajeti ya Bwana, tutafanya. Bwana asifiwe. Kwa inakusaidia na furaha ya hii imani unaiona ukipita kwenye jicho la neno la Bwana. Kwa sababu nilikwambia jana ni ngumu sana kuliamini neno la Bwana kama ulijui neno la Bwana. Ndio maana Mungu anakupa neno lake ili likujengee imani juu ya hilo neno na juu ya Mungu. Lakini pia Mungu anakupa neno lake ili ulisimamie. Imesemaje? Imeandikwa sitakufa. Okay, nitasimamia neno hili. Imesemaje? Alipigwa akafa msalabani, kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Una neno gani la kuambia uvimbe ulio nao, la kuambia mifupa inayokusumbua? Wakati huo wengine wote wamekuambia hakuna maisha tena. Wewe una neno gani ndani ya moyo wako? Oh, naliamini neno la Bwana na ninalo neno la Bwana. Hili neno sio la kila mtu, hili neno ni la kwangu, kwa sababu kila mtu ana maisha yake. Kuna namna Mungu anavyozungumza na wewe. Hatusomi Biblia kwa niaba ya watu wengine, tunasoma Biblia kwa niaba ya kwangu. Kwa nimelisoma, nimelielewa, hili ni la kwangu.
Linaweza semina hii ikawa sio ya kwako, lakini inaweza ikawa ya mtu fulani hapa, ya mtu fulani hapa ambaye kuna neno Mungu ameliachilia liweze kukusaidia. Bwana asifiwe. Kandarabasike. Jambo la tatu ambalo niliishia hapa, ninasikia msukumo wa kuendelea, yako mambo kama manne hivi. Jambo la tatu, imani ni njia inayoruhusu kufunuliwa kwa maisha ya mtu yaliyo ndani ya neno la Mungu yawe halisia. Imani ni njia. Jambo la kwanza tumeona imani ni pumzi ya mwenye haki. Jambo la pili tumeona imani inamsaidia mwenye haki kufanya maamuzi. Jambo la tatu, imani ni njia inayoruhusu kufunuliwa kwa maisha ya mtu yaliyo ndani ya neno la Mungu yawe halisi. Sasa unaweza andika Kumbukumbu la Torati 8:3. Kumbukumbu la Torati 8:3. Alafu ukaandika Luka sura 4 mstari wa 4 na Mathayo sura 4 mstari wa 4. Fungua na mimi ile Kumbukumbu la Torati. Mandarabasiki masaka. Kumbukumbu la Torati sura 8 mstari ule wa 3. Nitaanza kusoma kuanzia mstari wa kwanza, lakini kiu yetu iko katika mstari ule wa 3. Ukisoma Kumbukumbu la Torati sura 8 mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: amri hii ninayokuamuru leo mtaishika kuitenda, mpate kuishi na kuongezeka na kuingia katika nchi ile ambayo Bwana amewaapia baba zenu, nanyi mtaimiliki. Nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze kukujaribu kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sivyo. Akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usioijua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana. Ukienda kusoma kwenye Luka, sitasoma huko, na Mathayo, kinazungumzwa kitu hiki hiki, ambao wakati ule Yesu amemaliza mfungo na siku 40 zimeisha, anakutana na shetani, na shetani akajua kwamba Yesu ana njaa. Kwa hiyo jaribu la kwanza ambalo alimpa ni kuhusiana na uhalisia wa njaa aliyokuwa nayo Yesu. Tutakapoanza kuangalia kesho, kadiri Mungu atakavyoniruhusu, au kesho kutwa, hasa kesho, juu ya maeneo ya upinzani unaokutana nao na namna imani inaweza kukusaidia kuvuka, kuna mambo kadhaa utaweza kuyaona. Jambo mojawapo likiwa, shetani hatumii kitu cha mbali. Shetani anatumia uhalisia ulio nao. Uhalisia wa shida ulio nao ndio njia anayoitumia. Akishajua ya kwamba kiu yako ni kuolewa na moyo wako umewekeza kuolewa, anaweza usipokaa vizuri akatumia huo huo mlango kuharibu kesho yako. Kwa sababu alikuwa anajua kiu ya Yesu ni chakula, kwa sababu siku 40 hajala. Kwa ninajua huyu ndugu ana njaa na ninaweza kupitisha cha kwangu, na akikipokea cha kwangu kwa mfanano wa kile anachohitaji, ninaweza nikapata kitu ninachotaka kwake. Juzi tulikuwa Moshi, nikawaambia shetani akikupandisha hata kwenye V8 usipande, usipande. Bora ukapanda kwenye mkokoteni wa Mungu na kuhakikishia utafika salama. Kwa sababu shetani hajawahi kukupa msaada mzuri wa bure as a free lunch. Hajawahi. Hajawahi kukuletea mwanaume akakupa sifa zote unazozitaka ukasema huyu ndiye, huyu ndiye. Uwe na uhakika haufiki mwisho. Anaweza kuja kama malaika wa nuru, lakini kilichobebeka ndani yake ndio hiki ninazungumza dakika chache hapa kinaweza kikakusaidia. Kwani si anajua unataka kuoa, na wewe si ni mtumishi, na unaamini vigezo vimojawapo vya kuoa ni mwanamke avae vizuri. Anaweza kumpitisha hapo mtu anavaa dera asubuhi, mchana na jioni, amepiga dera hadi chini, ukasema huyu si ndio mwanamke huyu?
Wale wa vimini siwawezi, huyu si ndio mwanamke? Hivi vigezo vya nje ni vya muhimu sana, lakini usipokuwa na jicho la Bwana unaweza ukaoa malaika wa giza ukifikiri umeoa malaika wa nuru. Bwana asifiwe. Kwani haujawahi kuona mabrazameni wanajiunga kwenye kwaya, alafu tafikiri ana shida na kuimba kwaya miezi 6, na ticha wa kwaya anasema nimepata mtu, kumbe kuna dada amemuona hapo kwenye kwaya na anajua ili nimpate huyu ni mtumishi wa Bwana, lazima na mimi niwe muombaji na mwanakwaya. Na kisha mpata ule mwaka alio struggle pale, anasambaa, mke anaanza kushangaa, mbona ulikuwa mtumishi? Mbona tulionana kwenye namna ya utumishi? Hakuwa mtumishi, alivaa tu vazi la kukupata. Lazima Mungu akusaidie kuwa na jicho la rohoni. Bwana asifiwe. Sasa unaona kitu Biblia inazungumza hapa. Mungu anazungumza na wana wa Israeli juu ya kuwapa msisitizo kwa kinywa cha mtumishi wake Musa ili waweze kuzishika amri na sheria zake. Lakini baadaye Mungu anawasemesha ya kwamba kuna mahali niliwapitisha makusudi ili niweze kukagua mioyo yenu. Kwa kuna muda niliwatweza, nikawaacha muone njaa, baadaye nikaja kuwapa chakula cha mana ambacho nyie hamna historia nacho wala baba zenu hawana historia nacho. Nilifanya makusudi ili mpate kujua ya kwamba mtu mwanadamu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila kinachotoka kwenye kinywa cha Bwana. Kwa hiyo unaona, angalia, haikumsumbua Mungu kama kuna mtu alikufa kwa njaa. Haikumsumbua Mungu kama walishindwa kuendelea na safari kwa sababu ya njaa. Mungu alitumia kigezo cha kuwapa washinde njaa, wakose chakula. Maana yake kulikuwa na uwezekano wa kupatikana chakula, ila Mungu akakizuia. Hakuna chakula. Kwa nini Mungu alizuia? Hakuwa na lengo la kuwaumiza. Alikuwa anataka aone mioyo yao inategemea chakula au inanitegemea mimi. Na Mungu akagundua mioyo yao iko kwenye vitu. Na ndio maana chakula kilipoisha walirudi kumnung'unikia Musa. Na baadaye Mungu akaleta chakula kingine kwa jinsi nyingine wasiojua, akawalisha. Akawaambia, nilifanya hivyo makusudi ili mpate kujua kwamba mwanadamu haishi kwa mkate tu, haishi kwa pocket money tu, haishi kwa kutegemea watu tu. Akiweka lile neno tu ni la muhimu sana. Anaposema mwanadamu hataishi kwa mkate tu, anamaanisha mkate ni wa muhimu, ila haujabeba hatima. Kwa usio unajua mimi sitaki mkate, mimi sitaki watu. Tunawahitaji watu kwenye maisha yetu ili tuweze kusogea, lakini haimaanishi kwamba ndio wamebeba hatima yetu kiasi ambacho wakikuacha unaona maisha yameisha. Ukweli ni kwamba tunahitaji watu ili tuwahubirie Injili. Hata maombi nilionayo ni ya mahudhurio, kwa sababu tumepewa chakula ili watu wale, lakini haimaanishi kwamba wasipokuja Injili haihubiriwi. Hatuishi kwa mkate tu. Lazima ujue kitu namna hiyo, na kinaweza kikakusaidia. Kwa hiyo ajenda ambayo nataka uione hapa ili iweze kukusaidia, kumbe maisha yetu yamefungwa ndani ya neno la Bwana. Sio kama yanatafutwa, yapo, yamefungwa ndani ya neno la Bwana. Jana nilikwambia maisha ni kila kitu tunachokitafuta ili kukamilisha kile ambacho Mungu ametutuma kufanya hapa duniani. Kula ni sehemu ya maisha, kusoma ni sehemu ya maisha, kupumzika ni sehemu ya maisha. Kila kitu unachokifanya katika uzuri wa Bwana ni sehemu ya maisha. Hata mapito ni sehemu ya maisha. Sasa Biblia inasema hatuishi kwa mkate tu, tunaishi kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Kwa hiyo maisha yetu yamefungwa kwenye neno la Bwana. Kazi ya imani ni kuyafunua maisha ya kwako yaliyo ndani ya neno la Bwana yawe halisia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa lugha nyingine, mwalimu unazungumza nini? Nasema hivi, kazi ya neno, kazi ya imani ni kufunua maisha yaliyo ndani ya neno la Bwana kwa ajili yako yawe halisi. Kwa hiyo mkate ukiisha, kazi ya imani ni kuifunua mana ambayo huijui na imewekwa ili kukutunza wewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni muhimu uweze kuelewa hiki kitu. Angalia pamoja na mimi nikuonyeshe maeneo kidogo machache. Warumi sura 3 mstari wa 23 hadi wa 26. Warumi sura 3 ule mstari wa 23. Ni mstari unasoma mara kwa mara, lakini kuna vitu hujaviona huko ndani, nataka uweze kuviona. Warumi Sura 3 na ule mstari wa 23. Tutasoma hadi ule mstari wa 26. Utaona neno la Bwana linasema hivi: kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani. Ungeweza nisaidia kupigia mstari lile neno kwa njia ya imani, njia ya imani, kwa njia ya imani, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa, apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki na mwenye kumhesabu haki yeye amwaminie Yesu. Ngoja nikuongeze kitu ili tuunganishe. Warumi 5:2. Warumi sura 5 ule mstari wa 2. Biblia inasema hivi, tuanzie wa kwanza. Basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na mwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa Yesu tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake na kuifurahia katika tumaini la utukufu wa Mungu. Mstari wa pili, sijui kama umeona nilichotaka uone, anasema ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani. Ungeweza pigia lile neno njia ya imani. Kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe. Ongeza tena Waefeso 2:8. Ongeza tena Waefeso 2:8. Napita hapa makusudi, kuna kitu uweze kukiona hapa. Kitabu cha Waefeso sura ile ya 2, unaona ule mstari wa 8 unazungumza ajenda ya wokovu, kwamba tumeokolewa kwa neema. Biblia inasema hivi: kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Kwa unaona kuna neno njia ya imani, unaweza ukalipigia mstari hapo. Bwana asifiwe. Inatosha walau kwa mambo ambayo nilitaka uweze kuona hapa. Sasa unaona msisitizo ambao Biblia inaudhihirisha hapa. Eneo la kwanza ambalo anakusemesha, tumepita kwenye Warumi sura 3. Anazungumza ajenda ya utukufu wa Mungu uliopunguka kwetu. Na kupunguka kwa huo utukufu maana yake kupunguka kwa Mungu kujifunua kwetu, kupunguka kwa uso wa Mungu kwenye maisha yetu, kupunguka kwa nguvu za Mungu kwenye maisha yetu. Huu utukufu umepungua kwa sababu ya dhambi. Lakini Biblia inasema tumepungukiwa na utukufu kwa sababu ya hiyo dhambi. Ila 24 anasema tunahesabiwa haki bure kwa neema yake, ambayo kwa njia ya ukombozi katika Kristo Yesu tumeipata. Kwa hiyo unaona sijakaa hapa, lakini anakusemesha Yesu Kristo kuja ni njia. Bwana asifiwe. Sasa kwenye ule mstari wa 25 anaweka msisitizo ambao anakusemesha, ambaye Mungu amekwisha kumweka, maana yake huyo Yesu awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake. Kuna mambo gani hapo ambayo anataka uone? Anataka kukuonyesha yalihitajika mambo makubwa mawili. Ilihitajika damu ya Yesu pale msalabani imwagike, na ndio sababu ya Mungu kuruhusu mwana wake wa pekee aje duniani, na ndio sababu ya Mungu kuruhusu kwamba hakuna ukombozi bila Yesu kufa. Kwa nini? Kwa sababu ilihitajika damu yake kwa ajili ya kuleta utakaso. Lakini jambo la pili ambalo lilihitajika kwetu ili damu ya Yesu iweze kutusaidia, ilihitajika imani. Anasema Mungu amekwisha kumtoa Yesu Kristo awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu ya Yesu. Kwa hiyo damu lazima iwepo, lakini utimilifu wa Yesu kutupatanisha na Mungu lazima imani iwe njia. Kwa hiyo usipomwamini Yesu Kristo, kuna kitu hakiwezi kuzaliwa kwenye maisha yako ambacho ni matokeo ya kazi ya msalaba. Bwana asifiwe. Lakini tumeendelea kwenye Warumi 5:8. Anasema mnaona tunafanya kazi ya Bwana, Ni kwa njia ya imani mnasimama kwenye hii neema. Maana yake neema ya Mungu ipo, lakini ili uweze kupata yaliyofichwa ndani ya hiyo neema lazima kuwe na imani. Bwana asifiwe. Kwa mnasimama kwenye hii neema, wakati unaiona hii neema ya semina, kazi ya Mungu inaendelea, uwe na uhakika kuna watu walimwamini Bwana, na ndio matokeo unayoyaona. Lazima imani iwepo. Ndivyo anavyozungumza na kwenye wokovu. Kwa nini nimepita kwenye eneo hili? Nataka nikuonyeshe imani ndio itakayokusaidia kufunua maisha yaliyo ndani ya neno la Bwana yawe halisi kwako. Utafuti maisha kwa watu. Mungu ameshakuandikia maisha yako. Mungu ameshaweka vitu kwa ajili yako. Mungu ameshaweka mpango kwa ajili yako. Lakini huu mpango unakuwaje halisi kwenye maisha yako? Usitishike na vibwengo, usitishike na wakuu wa giza, usitishike na majeshi ya pepo wabaya, usitishike na mamlaka za kuzimu. Mamlaka ya wewe kuzipiga Mungu ameiweka mikononi mwako, lakini lazima imani iwepo. Hii imani itakusaidia kwamba shetani uje usije, maisha aliyoniandikia Bwana yako pale pale. Wanikubali wanikatae, maisha aliyoniandikia Bwana yako pale pale. Sasa tuna muda mwingi wa kutishika na externality. Unahangaika na vitu vya nje vinakutishia. Oh, hawatanipa kazi, hawatanipokea. Tishika na kile kilichofichwa ndani ya neno la Bwana. Usitishike na mkate umeisha jangwani. Mkate ukiisha jangwani, ndani ya neno la Bwana kuna mana ilishawekwa kwa ajili ya kukusaidia. Usitishike na kibaba cha mafuta kilichobakia kikakuonyesha kufa. Ndani ya neno la Bwana kuna Elia alishaandaliwa. Siku moja atakuja ukiwa kwenye hali hiyo, aachilie chakula cha kukutosha kwenye maisha yako. Ni rahisi sana upepo wa nje, vikwazo vya nje vikawa na nguvu kuliko vile tunavyoweza kuliamini neno. Na ndio maana kuna mtu akikwambia hutafika popote, unaweza ukapata shida kwenye maisha kuliko kufikiri kwamba neno limeshaniandikia kufika popote. Neno la Mungu limeshaandika. Bwana asifiwe. Kwa walau nilitaka uweze kuona kwamba imani ni njia. Sasa ndani ya imani kuna vitu viwili tu kama mifano vinaweza vikakusaidia ambavyo nataka uweze kuona. Ndani ya neema ya Mungu nimekusemesha, kuna neno la Mungu, kuna neema ambayo inakusaidia wewe. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu ya mstari tuliosoma hapa, nitaurudia tena, utaweza kukusaidia katika Warumi sura 5 ule mstari wa 2. Nataka uone hiki kitu. Fungua na mimi Warumi sura 5 ule mstari wa 2. Kuna jambo hapa ameliandika mtumishi wa Bwana Paulo, natamani uweze kuliona kwa jicho la kiroho. Warumi sura 5 mstari wa 2, Biblia inasema hivi: ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Kwa hiyo anazungumza ya kwamba katika Mungu tunapata kwa njia ya imani kusimama katika neema. Bwana asifiwe. Sasa unaweza ukaliona hili neno kama la kawaida hivi, lakini nataka nilichambue liweze kukusaidia kidogo. Anasema katika yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema ambayo tunasimama ndani yake. Ukitaka kuelewa alichokuwa anazungumza, angalia Yohana sura ya kwanza ule mstari wa 14. Yohana sura ya kwanza ule mstari wa 14. Yohana sura ya kwanza na ule mstari wa 14. Kuna kitu nataka uone hapa ili uweze kuona njia ya imani inakupa vitu gani huko ndani, na utumie imani ambayo Mungu anaiumba ndani yako kuweza kupokea hivyo vitu. Biblia inasema hivi: naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kwa hiyo neema na kweli vilikuwa ndani ya neno, si ndio? Narudia tena, sikia neno la Bwana. Biblia inasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kwa hiyo neno alipofanyika mwili akashuka akakaa kwetu, jambo la kwanza tuliloliona ni utukufu wa Mungu, na ule utukufu umeelezewa utukufu kama wa mwana pekee. Lakini Biblia inaeleza ndani ya neno na ule utukufu uliodhihirishwa kulikuwa na neema na kweli.
Bwana asifiwe. Sasa angalia tena Waebrania sura ile ya 4 na mstari ule wa 16. Waebrania sura ya 4 na ule mstari wa 16. Kuna jambo nataka uweze kuliona. Waebrania sura ya 4 mstari wa 16. Biblia inasema hivi: basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Sijui kama umeona kitu nachokuongezea. Kitu cha kwanza nimekuonyesha neno la Mungu lilipofunuliwa, ndani yake kulikuwa na neema na ndani yake kulikuwa na kweli. Kitu cha pili unakiona kwenye Waebrania, neema hii ilipoachiliwa, ndani ya neema kuna uwezo wa kukusaidia unapopita wakati wa shida. Kwa sababu Biblia inasema na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na neema ya kutusaidia wakati wa uhitaji. Maana yake ndani ya neema kuna uwezo unaotusaidia tunapokuwa na shida. Anaposema wakati wa uhitaji, that means the time of need, au you are in need. Uko kwenye uhitaji. Uhitaji wa fedha, uhitaji wa upako, uhitaji wa fedha, wa kuoa na kuolewa, uhitaji wa kitu chochote kile. Lakini Biblia inachodhihirisha ni kwamba tunapokikaribia kiti cha neema, cha kwanza hatupokei tu msaada. Cha kwanza Mungu anatutakasa, anatupa rehema. Hatutazami sisi, anatazama ile kazi ya msalaba, damu ya Yesu. Akishatazama rehema zake zikaachiliwa, anasema tunapata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Sasa kumbuka tulikotoka. Biblia inasema kwa njia ya imani mmeifikia hii neema ambayo mnasimama ndani yake. Maana yake ni kwamba kwa njia ya imani unaweza kuifikia neema itakayokusaidia wakati wa uhitaji. Kwa ile kwamba una uhitaji haimaanishi tu neema inafanya kazi, ila ile kwamba una uhitaji, ukishaamini kwamba njia ya neema kuja kunisaidia ni kuamini. E Mungu, ninaamini katika neema yako. Anapozungumza neema anazungumza kitu gani? Anazungumza jambo ambalo Mungu analiachilia kwenye maisha yako pasipo kutegemea bidii yako, pasipo kutegemea watu, pasipo kutegemea plani zako. Mama wa Sarepta hakuwa na bidii ya kumpata Elia, hakuwa na mipango ya kumpata Elia, lakini ni neema ya Bwana iliyoachiliwa ndani ya lile neno. Neno lilipokuja akaliamini, lile neno likafunua neema ya kumsaidia. Neema ikaanza kuchunguza, hana chakula, tunakipata wapi? Kwa nini? Ndani ya neno kuna maisha, ndani ya neno kuna neema. Viko vitu tutatoa jasho, lakini kuna vitu vimeandikwa, viko kwenye neno la Bwana ambavyo tunavipata kwa neema tu. Na mimi ninakuombea, kuna mahesabu ukiyapiga ukaangalia na elimu yako unaona huwezi kufika. Sio kila kitu tutakifikia kwa elimu, vingine tunavifikia kwa neema ya Bwana. Hawajanielewa hawa watu. Kuna mahesabu ukiyapiga ukaangalia maombi yako unafikiri kila kitu tunapata kwa kuomba. La hasha, vingine Mungu anatupa kwa neema tu. Uwezo wetu wa kuomba ni mdogo sana, lakini neema ya Bwana huwa inaingilia kati. Umewahi kufikiri ni miaka mingapi tangu umeokoka unakemeaga mizimu ya ukoo na bado inakusumbua? Ukitegemea maombi hauwezi kuchomoka, lakini kuna wakati neema ya Bwana inatubeba na mizimu ya ukoo ipo na haitufanyi chochote. Neema, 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 neema. Kwa njia ya imani tumeifikia neema ya kutusaidia, jambo ambalo tumeliombea mwaka kwa mwaka hatujapata mpenyo. Leo tunaamini. Leo kwa nini mama aliniuliza kitu cha namna hiyo? Tulikuwa na muda mwingi, kila siku tunashughulika na mizimu ya ukoo, kila siku mizimu ya hivi. Huyu Mungu tunayemtumikia ni bure? Hivi hii mizimu ina nguvu kuliko Mungu? Sasa mtumishi anaita mtumishi, anapenda kuniita mkuu, rafiki, mtumishi. Sasa mtumishi, sikia, kuanzia leo sitaki kuwekeza kwenye maombi ya kuombea ukoo. Nataka tuwekeze kwenye neema ya Mungu, kwa sababu Mungu ana nguvu kuliko hiyo mizimu ya ukoo. Na kama mizimu ya ukoo ina nguvu, ina nguvu kwa hao ambao hawajaokolewa na msalaba. Sisi tumeokolewa na msalaba. Kwa hiyo bado kazi ya Mungu sio bure kuliko mizimu. Alinifundisha kitu kikubwa akiwa anamaanisha haiwezekani kusema kila mwaka mizimu ya ukoo imenizuia, mizimu ya ukoo imenizuia, mizimu ya ukoo imenizuia. Sio mbaya, tutapambana nayo.
Roho Mtakatifu anaamsha kuombea, tunaomba. Tukisikia anaamsha kuombea, tunaomba. Lakini akili zetu haziwezi kuwekeza kwenye hiyo mizimu badala yanaondoka. Yesu akaambia, msijali, nimuona shetani anaanguka wakati mnafanya hiyo kazi. Lakini msifurahi kwa sababu shetani anaanguka. Furahini kwamba majina yenu yameandikwa katika kitabu cha uzima. Lakini ajenda yangu ni kitu gani ambacho natamani uone hapa, uende nacho nyumbani, uende nacho kwenye biashara na mahali popote ambapo pana upinzani. Yesu alipokufa msalabani, akamnyang'anya shetani funguo na mamlaka, akatupa sisi. Kwa kila anayeokolewa katika Kristo Yesu au anayemwamini Yesu, ndani yake kuna hiyo mamlaka. Na kwa sababu tu tunaizungumza kwa uchache ili iweze kukusaidia, Ufunuo sura 5 Biblia inasema alipochinjwa alimnunulia Mungu kila kabila, kila lugha, kila jamaa na kila taifa, akatufanya kuwa ufalme na makuhani, nasi tunamiliki juu ya uso wa nchi. Sasa kumbuka, ili neno la umiliki na utawala tulilipewa tangu kwenye kitabu cha Mwanzo. Mungu alipomuumba mtu kwa sura yake na kwa mfano wake, akawapa uwezo wa kumiliki na kutawala. Lakini dhambi ilipoingia, ile mamlaka ya kifalme na ile nafasi ya kikuhani tulipoteza. Lakini Yesu alipokufa kwa damu yake, akaturudishia ile mamlaka na ile nafasi. Bwana asifiwe. Sasa katika kitu ambacho ni muhimu uweze kukijua, ndani yako kunaweza kukawa na mamlaka. Upo kwenye nafasi ya kifalme kama mtu ambaye Mungu amekuweka kuwa mfalme, kuhani wa kifalme kwenye ulimwengu huu. Lakini inawezekana ndani kukawa na mamlaka, ila usiwe na nguvu ya kuifanya ile mamlaka ifanye kazi. Kwa hiyo ndio maana unaona Yesu hakuwapa tu mamlaka, aliwapa mamlaka na nguvu. Maana yake angewapa mamlaka peke yake, kuna kitu kingeshindwa kufanyika. Na angewapa nguvu peke yake, kuna kitu kingeshindwa kufanyika. Lazima ujue kuna nguvu katika nafasi ulionayo na kuna mamlaka katika nafasi ulionayo. Ndio maana wasomaji wa Biblia mnakumbuka ya kwamba kuna watu ambao wana wa Skewa walienda kukemea yule ndugu mwenye pepo. Pepo akawaambia, Yesu namjua na Paulo namjua, lakini ninyi ni wakina nani? Na Biblia inasema pepo liliwakung'uta wale wana saba wa Skewa kiasi ambacho waliondoka wakiwa uchi. Lakini ukisoma Biblia pale unagundua walikemea kwa jina la Yesu. Mwalimu, unazungumza kitu gani? Anapotumia jina la Yesu, maana yake anatumia ile mamlaka. Lakini pepo lilishindwa kumtii kwa sababu ndani ya ile mamlaka hakuna nguvu. Bwana asifiwe. Ndio maana unaona mfano huu mmoja tu nilioutoa hapa. Biblia inasema akiwa kwenye ule mkutano akaja ndugu mmoja akampigia magoti akamwambia, Yesu, nimemleta mtoto wangu, naomba umponye, kwa sababu amekuwa anateseka na kifafa, mara nyingi kinamwangusha sana kwenye moto. Angalia kitu alichochomekea, nimewapelekea wanafunzi wako lakini wasiweze kumponya. Yesu akawaambia, enyi kizazi cha nyoka, nitachukuliana na ninyi hata lini? Maana yake ni nini? Viwango vya kiroho walivyokaa na Yesu, alitegemea kabisa ile ishu, ile kazi, ile huduma isingewashinda. Ndio maana anasema nitachukuliana na ninyi hata lini? Maana yake alihusisha muda aliokaa nao. Alafu sentensi inayofuata akawaambia, enyi wenye imani haba. Maana yake muda aliowalea na imani iliyoko ndani yao havifanani. Si kwamba hawana imani, walimuombea, lakini hakukuwa na matokeo. Maana yake imani haikuweza kuzalisha nguvu iliyotakiwa kukemea kiwango cha mapepo yaliyokuwa ndani, lakini mamlaka walikuwa nayo. Ndio maana niliwapenda sana wanafunzi wa Yesu hapa, sio kwa sababu walishindwa kukemea pepo. Baada ya Yesu kufanya huduma na yule mtu akafunguliwa, akaenda mapumziko, kwenye tathmini wakamfuata, wakamwambia, Bwana mkubwa, sisi tulikemea pepo halikutoka, lakini mbona wewe ulikemea pepo likatoka? Akawaambia, Mambo mengine hayawezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Wakati kwenye mistari ya juu aliwaambia enyi wenye imani haba, tafsiri yake ni nini? Maana yake Yesu alikuwa na muda mwingi wa kufunga na kuomba kwa lengo la kuzalisha nguvu katika imani. Wao walikuwa na muda mwingi wa kula. Ndio maana kuna muda watu walikuwa wanalalamika, mbona wanafunzi wako hawafungi, wanakula tu, wanakula tu. Akawaambia watu wakitembea na bwana harusi, unafungaje ukiwa na bwana harusi? Lakini usahau bwana harusi alikuwa anaingia kwenye mfungo, wapeperushaji hawafungi. Mnatembea na mwalimu au mtumishi, mtumishi anang'ang'ana na Mungu, anang'ang'ana na Mungu. Lakini wale wengine ni furaha tu. Sisi, nisamehe kwa kutaja jina, sisi tunampenda mwalimu Mwakasege, sisi tunatumia. Yeye anawekeza muda kufunga na kuomba. Ikifika kwenye jambo matokeo yanatokea. Hawa followers huku nyuma ni furaha yao, wako na bwana harusi. Lakini kuna muda bwana harusi akikosekana, watu wanajua hawa ndio wanatembeaga na Dr. Swetara. Hebu tusaidieni, mchungaji hayupo, hebu hili jambo lifanyeni. Sasa unakemea pepo, toka, linakwambia toka na wewe, toka, toka na wewe, mizimu ya ukoo toka, toka na wewe, tositoki. Na unaposema kwa jina la Yesu, manake ni kwamba unatumia mamlaka ulionayo. Kwa hiyo unaona hapa Yesu akawapa nguvu na mamlaka. Kwa kazi ya imani ni kuzalisha nguvu ya kiroho itakayokusaidia kutumia mamlaka ulionayo. Unajua unaweza ukawa mama wa ndoa lakini usiwe na nguvu kwenye hiyo ndoa. Unajua unaweza ukawa baba wa familia lakini usiwe na nguvu kwenye hiyo familia. Mamlaka ya ubaba unayo lakini nguvu ya kuwa baba hauna. Kwa chochote mama ndio anaamua. Sisemi ni vibaya, lakini ujue mama ana mamlaka yake na nguvu yake na mpaka wake. Baba ana mamlaka yake na nguvu yake na mpaka wake. Ni hatari sana chochote cha ofisini kinaamriwa na PS. Ni hatari sana maamuzi yako ya ofisini mpaka umpigie simu mke wako umuulize, unajua kuna jambo 1 2 3. Maana yake huyo ndugu yuko kwenye kiti cha mamlaka, lakini nguvu ya mamlaka ipo nyumbani. Umetoa wapi? Nimetoa kwenye Biblia. Ahabu alikuwa mfalme. Aliyekuwa anaendesha ufalme alikuwa ni Yezebeli, mke wake. Kwa chochote mfalme alichokuwa anakifanya, alikuwa anarudi kumuuliza Yezebeli. Kilitokea habari ya kutaka kiwanja alichokuwa anakitaka. Aliyeenda kupambania kile kiwanja alikuwa ni nani? Mke wake. Ilitokea vita ya manabii 450 na Elia akiwepo. Aliyekuwa anapeleka taarifa na ripoti za Elia ameua, na anayesema tunampa Elia kisago au kipigo gani, alikuwa ni mke wake. Maana yake ni nini? Ahabu alikuwa na mamlaka ya kifalme, ila hakuwa na nguvu ya kifalme. Kwa ni picha gani inayozungumza? Kama Mungu amekupa mamlaka. Ukisoma kwenye Matendo ya Mitume, ninapenda sana, niruhusu nisome huo mstari tu afu niongee kitu hapo tuombe. Matendo ya Mitume sura ile ya 6. Matendo ya Mitume sura ya 6 ule mstari wa 5. Matendo ya Mitume 6:5. Biblia inasema hivi. Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari ule wa 5. Biblia inasema hivi. Ni kitu cha muhimu sana. Biblia inasema hivi. Anania aliposikia maneno haya akaanguka, akafa hofu. Matendo ya Mitume sura ya 6, sura ya 6 mstari wa 5. Sura ya 6 mstari wa 5, Biblia inasema neno hili likapendeza machoni pa mkutano wote, wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu, na Filipo na Prokoro na Nikanori na Timoni na Parmena na Nikolao, waongofu wa Antiokia, ambao wakawaweka mbele ya mitume, na walipokwisha kuomba wakawaweka mikono juu yao. Neno la Mungu likaenea na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu. Jamii kubwa ya makuhani wakaitii ile imani. Jamii kubwa ya makuhani wakaitii ile imani. Kitu gani kilichofanya jamii kubwa ya makuhani kuitii ile imani? Ni kwa sababu imani waliokuwa nayo akina Stefano ilikuwa na nguvu ya kuzalisha matokeo katika mamlaka walionayo. Una watu wako nyumbani kwako, una watu wapo kazini kwako, ni jamii inashindwa kukutii au kutii imani ulionayo kwa sababu wewe umeokoka.
Mamlaka ya Kristo Yesu iko ndani yako, lakini imani yako haina matokeo. Kwa yule ndugu akasema, Bwana mkubwa, nimewapelekea watoto wako, wanafunzi wako, lakini wameshindwa kutoa huyu pepo. Tumekuja kwako tule. Maana yake ni nini? Yule ndugu alishindwa kuitii imani ya wanafunzi wa Yesu kwa sababu haijaleta matokeo. Walikuwa nayo mamlaka, lakini nguvu ya kuzalisha matokeo haikuwepo. Ni maombi yangu siku hizi tunapoendelea, Mungu anapoachilia neno lake ndani yako, ninamuomba Mungu katika jina la Yesu, imani inayojengeka ndani yako iambatane na nguvu, ili ile mamlaka Mungu aliyokupa kwenye ndoa, aliyokupa kwenye biashara, aliyokupa kwenye ukoo. Kuna vitu ukiongea mizimu inanyamaza kimya. Kuna watu watasumbuka na hivyo vitu, lakini ukishafika wewe, familia inajua kuhani wa familia amefika, ukoo unajua kuhani wa familia amefika, kanisa linajua kuhani amefika. Biblia inasema jamii nzima ya watu wakaitii imani yao. Imani yako kama kuhani lazima izalishe nguvu na mamlaka ambayo Mungu amekupa kuona matokeo. Ninakuombea katika neema ya Kristo ambayo itakupa kukusaidia. Chochote utakachokitamka kwa kinywa chako kikawe katika jina la Yesu. Popote utakapopakanyaga, lisiwe neno tu limeandikwa, lakini Biblia inasema kila tutakapokanyaga tumepewa kupamiliki. Nenda ukamiliki hapo kazini, nenda ukamiliki kwenye hiyo familia, nenda ukamiliki. Ukikanyaga katika ulimwengu wa roho wanajua umekanyaga. Ukitamka katika ulimwengu wa roho wanajua umetamka. Nami ninakuombea, kuna vitu watumishi tutakubeba, lakini kuna vitu lazima tukuambukize vikae ndani yako. Utakapoenda hapo ofisini, wana tabia ya kukujadili, lakini saizi wataona nguvu ya tofauti ndani yako, kiasi ambacho ukifika wanastopisha mijadala, maana kuna nguvu ya ziada ambayo imeingia katika nafasi ambayo Mungu amekupa. Biblia inasema akawapa nguvu na mamlaka. Pokea nguvu na mamlaka katika jina la Yesu. Kuna vitu vinatakiwa kuzaliwa, ili vizaliwe lazima nguvu na mamlaka vifanye kazi kwa pamoja. Watu wa Bwana, pokea nguvu na mamlaka, pokea nguvu na mamlaka. Kuna maisha yako kwenye neno la Bwana, ili yazaliwe yanahitaji nguvu na mamlaka. Pokea nguvu na mamlaka kwa jina la Yesu. Mbingu zinanisemesha, waambie wanangu, shida sio matatizo wanayokutana nayo, shida ni imani zao. Nguvu na mamlaka iliyoko ndani yao ina uwezo wa kuhamisha milima. Maana yake ina uwezo wa kukimbiza watu wote ambao wanasimama mbele ya kwako. Na mimi ninakuombea katika jina la Yesu, chochote ambacho kimekuwa kizuizi, chochote ambacho kinaweka upinzani, ukipata fedha inaishia kwenye magonjwa. Pokea nguvu kwenye hiyo fedha, haitazaa magonjwa, itazaa faida. Ukiwa hauna hela hamna matatizo, ukishika hela matatizo yanakuja. Kuna kizuizi fulani na kuwekea utiisho sasa. Utakapopokea hiyo fedha hakuna tatizo litakalozaliwa, maana matatizo yanaogopa nguvu iliyoko ndani yako, nguvu iliyoko ndani yako, kwa jina la Yesu Kristo. Rapa kandarabashike. Oh, kuna jambo ukitaka kufanya magonjwa yanainuka. Awamu hii hayatainuka, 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 kwa sababu kuna utiisho. Jamii ya mapepo itii imani ya kwako, jamii ya watu itii imani ya kwako, kwa damu ya Yesu. Simama juu kwa miguu.